Harmonize bana amechafukwa kweli kweli. Harmonize ameamua kuweka siri zote hadharani, vitu ambavyo si tushamalizana navyo, yani hatuviwazi kabisa, yeye ndo anavirudisha. Unakumbuka ile washata ile ya Paula na Harmonize? Harmonize anakuambia Paula na yeye ile mazungumzo ya aina ile ya kikubwa kubwa waishafanya mengi sana. Yani ile ni moja tu kati ya zile ambazo sisi tumeziona. Yaani moja tu tumeiona tumechanganyikiwa, nakwambia kuna mengi walishaongea zaidi ya ile. Lakini pia Harmonize anasema kwamba Paula alimtongoza yeye, ndio maana anavyosema I hate him. Sio kwamba anamhate kwa sababu kamuumiza mama yake au sababu gani. Nope. Anamhate kwa sababu yeye alimtumia mdogo wake kumtongoza Harmonize, mdogo wake ambaye wanashare baba, nafikiri anaitwa Paul kwa Mr. P Funk. Yule mdogo wake ndo akamtafuta Harmonize kwamba dada yangu anakutafuta, na alimwambia sijui account yake ya Instagram. So anasema Paula ameanza kutumia Instagram tangu mwaka 2017, though mama yake anajua ameanza mwaka jana. Yeye na machizi wake wanajua kwamba binti yuko Instagram tangu mwaka 2017 akiwa shule. Na anasema alipotoka shule akarudi akakuta Harmonize anadate na mama yake, ndo ilimchanganya mpaka akamchukia Harmonize. Anyways, nikupeleke moja kwa moja kwenye kile alichokiandika Harmonize, maneno madogo madogo, ila ndahakikisha na kusomea ili na wewe uelewe kinachoendelea. So yeah, Harmonize kama kawa kwenye Insta story, Mr. Insta story ameandika hivi: kwa kipindi kirefu sana nimezipokea lawama za kuonekana ni mtu asiye na hekima, mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto wa mwanamke wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu, sikuelezea chochote almost miaka 4 kwa kulinda heshima ya mtu niliyekuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye na mzazi, anasema kwa kutambua yeye ni mzazi, pengine itamuumiza zaidi akijua ukweli wa mambo. Ila kwa kuwa ameona kunidhalilisha na kunifanya nionekane sio mwema, anasema hakutoisha. Okay, nielewe hapa alichokiandika. Okay, anasema na, ila kwa kuwa ameona kunidhalilisha na kunifanya nionekane sio mwema, hakuishia hapo, kafika kuniita chizi. Jesus. Anasema sasa wache nielezee uchizi wangu. Kana binti yako akueleze vizuri kwa nini ananichukia kama anavyosema I hate him, kaweka kwenye mabano alafu akacheka. Anasema kiukweli kabisa hanichukii. 2017 alinitafuta mdogo wake Paul wa baba mmoja, aliniambia my sister, she wanna talk to you, this is her Instagram, nikusaidie tu, binti yako yupo Instagram tangu mwaka 2017. Mimi na machizi wangu tunajua, we unajua kaanza mwaka juzi. Niliongea naye na alinipatia namba yake and usimwambie mama nyingi mno. Sikumzingatia, pia alikuwa mtoto sana, na ukizingatia alikuwa bado shule. Baada ya miaka 2 akarudi shule, akanikuta penzi limekolea tuli, na kujali na kukuhudumia kila unachokitaka na kupatia, na hata yeye pia nampa atakacho. Kama binti yangu akaanza kuumia. Why this? Why this? So Harmonize anajaribu kusema kwamba Paula alikuwa na wivu na mama yake. I don't know, ndo hicho alichokiandika Harmonize. Ameendelea kuandika, alitamani awe yeye, alianza ask for more money. Nilimheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba bwana zako wote ulikuwa unaongea nao kupitia yeye. Binti yako ukiwa, anasema ulikuwa unaongea nao kupitia yeye binti yako, ukiwa unajua kabisa hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chati zenu. Mimi ni mtu mwenye busara na nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingi mnaongea vitu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni marafiki tu na mnanichora, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote. Kwa hiyo hata swala la simata, nashangaa tu siku ile ilikuwaje ikiwa tulishaongea mara kibao tu maongezi ya namna ile.
Afu akamaliza kwa kuandika naendelea kulewa, akaweka chizi, akaweka hashtag chizi. So bado tuna safari ndefu ya kuendelea kusikia walaka wa amani na mavurugano wa Harmonize kwenye Insta story yake pale, kwa sababu mwishoni amesisitiza kwamba naendelea kulewa. So kwa kifupi ni kwamba Paula ndo alianza kumtongoza Harmonize kipindi ambacho mama yake alikuwa hayupo naye kwenye mahusiano. Yani it's okay, we can say that Harmonize na Kajala walikuwa ni wapenzi, lakini kipindi ambacho Paula alikuwa anamtaka Harmonize ni kipindi ambacho alikuwa bado hajakutana na Kajala. All in all, hii ni mbaya. Hii ni mbaya kwa sababu sioni kama kutakuwa na maelewano kati yao, kwa sababu mara ya kwanza walikosana, hata kama alicheat, alifanya kitu chochote, lakini hazikuja public kwa namna hii. Sasa hivi Harmonize ameona usinitanie. Wewe umetaka mimi nionekane mbaya, unaniita chizi mbele za watu. Wacha basi niseme vitu vyote, vingine unavyovijua na vingine usivyovijua. Mara ya kwanza akasema sijui aliiba kadi ya gari, sijui hivyo, yani kaongea mambo mengi sana mpaka anamwambia kinachokufanya usiolewe hatukijui, maana unazidi kuzeeka, tafuta hata mganga wa kienyeji olewa naye. Maana sasa wezi watoto, sisi ni watoto sana, you understand? Lakini pia anasema wewe ufikii hata robo kwa mwanamke wangu ambaye ni Yolo Queen Yolo. And this time around amemess kabisa kwa sababu amemuingizia binti Paula. Paula, unajua story ya Paula na Harmonize kidogo ishakufa. Sasa Harmonize ameifufua tena. Kwamba na sijui huku anakoenda ni wapi, kwa sababu kama walikuwa na chati, waliishia kuchati tu, hawakufanya vitu vingine. That's the question ambayo tunatakiwa tujiulize. Lakini pia nafikiri na yeye mwenyewe anavyoandika hivi angekuwa anafikiria na vitu kama hivyo, kwa sababu ita turn around alafu ikaonekana ana makosa. Lakini I'm not a judge here. Mimi nimekuja kukuripotia kile ambacho amekiandika Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. And of course sasa hivi nafikiri imeenda kubaya. Yeye na Kajala wamefikia kubaya kwa sababu hataki kusikia lolote, mpaka vile vitu ambavyo alivitunza tangu mara ya kwanza wameachana, wakaja wakarudiana, sasa hivi anavitoa. Do you think kutakuwa na room yoyote ya wao kurudiana? In fact, yeye amesha move on na mwanamke ambaye yuko na minyama nyama ile ile anayoipenda. Do you think itakuwa sawa? But I don't think this is right kuandika haya mambo mazito hivi, kwa sababu hapa akili yangu yenyewe inachanganyikiwa. Yaani akili yangu inachanganyikiwa kwa sababu Kajala ataongea nini? Paula ataongea nini? Hapo bado hajawahusisha watu wengine hapo, kwa sababu Rayvanny utamuona huko ndani. Na mtu yeyote ambaye unahisi anahusika kwenye love cycle ya Kajala atahusishwa huko kipindi ambacho alikuwa na Harmonize. So ni kubaya. In short ni kubaya buda. Sasa nani atakufanya kuwe kuzuri? It's only Harmonize, kwa sababu yeye ndo anajua namna ya kutwist haya mambo. Kulikuwa kimya kwa sababu aliamua kukaa kimya. Sasa hivi kumechangamka kwa sababu ameamua kuongea. Kilichomuuma sana ni yeye kuitwa chizi. Ndio maana kaongea vitu vingi, alafu mwisho anakuambia hashtag chizi. So chizi karogo tena anakuja kuachia mambo mengi ambayo aliyaficha. Nini kitaendelea? Harmonize, yo, you guys, you better be ready, kwa sababu nahisi tuna safari ndefu sana na huyu Harmonize. Yani safari ni ndefu. And mimi ni kuplease tu, endelea kubaki na sisi Rick Media. Una lolote, drop your comment there. Lakini Harmonize bado anaendelea kulewa. So naweza nikarudi hapa very soon. Sarafina Jerry, Ibraah the Icon. Bye bye.